Mkurugenzi mkuu wa kampuni ya Quorandum Mukuria Ngamau ametozwa faini ya zaidi ya shilingi milioni 700 na kuhitajika kuifidia hazina ya vijana nchini zaidi ya shilingi milioni 180. Hii ni katika kesi ya ufisadi iliyomkabili Ngamau, mkewe Doreen Ng'ang'a, marehemu Bruce Odhiambo aliyekuwa mwenyekiti wa Youth Fund pamoja na aliyekuwa afisa mkuu wa hazina hiyo marehemu Catherine Namuye. Sam Gituku anatuanzishia taarifa zetu.
The PMF Act. You didn't.
Baada ya miaka 5 ya uchunguzi na kusikilizwa kwa kesi dhidi ya wanne hao, mahakama imempata Muriuki Ngamau pamoja na kampuni ya Quorandum na hatia ya wizi wa mali ya umma. Kiini chake kandarasi ya mfumo wa teknolojia ambayo ilitolewa na hazina ya vijana kwa kampuni ya Quorandum baada ya Muriuki Ngamau kuandaa mazungumzo na aliyekuwa afisa mkuu Catherine Namuye.
Just a bit of pressure.
Mfumo huo ulikadiriwa kugharimu shilingi milioni 180.9, lakini zikalipwa kabla ya mradi huo kutekelezwa. Uchunguzi ulianza mwaka 2015 na ukashika kasi Machi mwaka 2016 katika kamati ya bunge kuhusu uwekezaji. Washtakiwa Mukuria Ngamau, mkewe Doreen Waithera, Bruce Odhiambo na Catherine Namuye walihojiwa na kamati hiyo.
Did it dawn on you that what you are about to engage in was a fraudulent process with no tender?
You'll find that in the letters from the fund, they clearly quote that the board was involved. So it was not a decision by an individual. From what we understand from the letters we have, it was a decision by the board.
Odhiambo na Namuye waliaga dunia kabla ya kesi kukamilika mwaka wa 2019 na 2017 mtawalia. Doreen Waithera ambaye alikuwa na hisa moja tu katika kampuni ya Quorandum alipatikana bila kesi ya kujibu Aprili mwaka huu. Hakimu Douglas Ogoti akimpata Ngamau na kampuni ya Quorandum na hatia, na hapo akamhukumia Ngamau kifungo cha lazima cha miaka 7. Ngamau na kampuni yake wametozwa faini ya shilingi milioni 701 au Ngamau afungwe miaka 7 zaidi. Kwa kugushi stakabadhi, Ngamau amefungwa miaka 6 zaidi. Ngamau pia amehitajika kuilipa hazina ya vijana fedha ilizopoteza shilingi milioni 180. Uchunguzi ulibaini kuwa hazina ya vijana ilipoilipa kampuni ya Quorandum shilingi milioni 180 kupitia benki ya Chase, shilingi milioni 49.4 zilihamishwa hadi akaunti ya kampuni hiyo katika benki ya Standard Chartered. Kampuni ya Quorandum kisha ililipa shilingi milioni 48.5 kwa mradi wa Duchess Park kugharamia nyumba ya vyumba 5 vya kulala katika mtaa wa Lavington. Marehemu Bruce Odhiambo pia alipokea shilingi milioni 3.3, Ezekiel Owuor shilingi milioni 5.5, mawakili wa Ngigi Mbugua shilingi milioni 18 na wengine wakipokea shilingi milioni 22.6. Sam Gituku, runinga ya Citizen.